Mke wangu, nisikilize. Nisikilize basi. Sikiliza, nisikilize. Sasa
Subiri, subiri kama kinapoa.
mtoto mwenyewe ndo wa kwanza huyu.
Subiri.
Mtoto mwenyewe ndo wa kwanza huyu.
Subiri.
Mimi mwenyewe nataka watoto kama 10 hivi.
Nini?
Twende.
Mtazamo mwenyewe.
Kwa hiyo twende bana. Maisha. Eh? Unasema? Yeah. Sasa utafika? Maisha mengine. Mama shikamoo. Mama tena huyu mwanao tena.
Vipi mama? Nini? Huyu anaumwa nini?
Tulia. Sijui ndo chungu maana mimba nahisi imefika miezi 9.
Mjamzito. Kwa hiyo mnaelekea wapi?
Sijui nitaka nipeleke hospitali sasa sijui nafanyaje.
Subiri kwanza mwanangu, subiri jikaze.
Nitaka
Hospitali nini mwanangu, zishapitwa saizi na wakati.
Ndio mama.
Hali kama hii anatakiwa kama kuna mkunga kienyeji hapo jirani anafanya.
Kwa hiyo nisaidiaje tusongee sana.
Twende nyumbani.
Kwa hiyo mkunga ni mwenyewe.
Twende nyumbani, huyu hali yake sio nzuri, mimi naenda kukusaidia.
Sawa, nisaidie basi, nisaidie.
Twende, naenda kukusaidia. Twende mama.
Mshikilie wewe.
Ehe. Haji kazi mwanangu.
Ah, twende. Ah, tulia bana.
Jikaze mama, huo ndio ukubwa.
Na mke wangu bana, ah. Mimi nakwambia kimimba chenyewe ndo cha kwanza hichi.
Sio mpaka uende hospitali. Na akienda hospitali unamkosa huyu. Twende, unamkosa huyu, unamkosa.
Kimimba mama chenyewe cha kwanza.
Mshikilie baba, siko mshikilie.
Sasa miguu nenda wapi tena huku?
Mshikilie huko miguu.
Ah, mwanamke bana.
Twende.
Ah, mimi mama nilikuwa nakaambiaga usibebe mimba.
Unajifanyisha nyinyi ndio mnataka kubeba mimba vipi?
Ah.
Kuna mwanamke sasa hivi akibeba.
Aka sijui aka katoto atakazaka chula.
Twende nikakukomeshe mimi.
Tulia basi.
Jikaze hivyo.
Tunafika sasa hivi.
Jikaze, tushafika hapo nyumbani kwangu tayari.
Wapi jamani?
Na sitaki kelele.
Ndo wapi mama?
Kelele sitaki.
Ndo wapi?
Hapo hivyo.
Twende.
Tunaenda wapi?
Hebu mshikilie hivi mke wangu kidogo. Jikaze mama, utembee hapo kidogo. Ujikaze nikafungue mlango.
Mimi tena
Mke wangu.
Wateja hao.
jamani.
Mke wangu.
Nataka nazo zitakaga hizi.
Sikia sasa. Kwani tulikubaliana nini?
Tunakaa tuna tela za kutumia hapa kwa ajili ya nini?
Usiseme unazaa watoto wanne.
Nani?
Mlete baba.
Sitaki mimi, sitaki hata mmoja tena.
Twende.
Utaki?
Hiyo anatosha.
Utaki hata mmoja? Huyu ni nani?
Anatosha. Mtoto anataka kutoka jamani.
Anatokea wapi? Mdomoni.
Karibuni.
Ah, twende. Nisaidie mama.
Huo ndio uzazi.
Twende.
Kidogo.
Panauma.
Mimi nikwambia mke wangu kama unabeba mimba niambie kama upo tayari unakurupuka.
Haya maneno yenu huko kwenu, mimi naomba tu kelele ushaingia.
Wewe ulisema unataka mtoto wewe.
Farida.
Tena.
Nimetoka nakwambia hapo kati nikakutana na bibi.
Mume wangu uko wapi?
Anaumwa uchungu. Sasa nikwambie, hana kadi huyu. Hajawahi kwenda hospitali.
Usiniambie.
Nimewakuta wanapelekesha.
Mama, mbona kama ni mtoto mdogo hawezi kutuletea matatizo?
Mtoto mdogo yeye, uzazi wa kwanza akina mzalisha Yesu unanijua mimi.
Mama.
Nini? Unawaza nini? Twende wewe. Unachowaza nini?
Namuona ni mdogo mama. Sio kutuletea matatizo.
Mdogo nini? Umenielewa sasa?
Nimekuelewa mama.
Mambo yataenda vizuri.
Jamani, nimekoma.
Hapa kila kitu kitakuwa
Ila mama anaonekana mdogo sana.
Nimekoma mimi.
mdogo nini? Begi yako hii hapa.
Naogopa.
Hii ndio begi yako.
Saidieni mume wangu.
Kwa mama amehamia kabisa huko.
Subiri kwanza sasa.
Mume wangu yuko wapi?
Mume wako yupo.
Yuko wapi?
Usijali.
Njoo, njoo, njoo.
Lala hivi ngoja kidogo.
Tulia, tulia, tulia.
Lala hapa. Tulia hapa. Tulia.
Usinivute sasa, tulie na wewe.
Tulia, tukuletee ushenzi sisi.
Wakati uko Mama vipi huyu mteja wako?
Ataelewa tu. Ataelewa. Kaa vizuri.
Sasa hivi miguu usibane mtoto sana wakati anatoka.
Kaa vizuri. Kaa vizuri.
Kaa hivi.
Shenzi wewe, tulia.
Tena jamani.
Utaki
Utataka.